Wa corona kwa kweli hali inaendelea kwa vizuri. Ukiangalia statistics za mwezi wa Novemba uliomaliza, karibu watalii 29,300 na point something wamekuja. Wakati miezi ya corona ile tulikuwa na watalii 300 kama na 303 kwa siku. Kwa hiyo hali inavyokwenda inaridhisha watalii wanaokuja, ingawaje mara nyingi nasema ni watalii ambao ni wa low quality tunasema, sio kama watalii wa Ulaya ambao wanatumia sana, lakini advantage ya watalii hawa ni kuwa wanakaa siku nyingi. Kwa mfano hawa ambao wamekuja hapa leo, hili shirika la ndege linakuwa limepanga utaratibu wake kuja Zanzibar kila baada ya siku 11. Kwa hiyo siku ya 11 inakuja kuwachukua hawa, inabidi wamekaa Zanzibar kwa muda wa siku 10. Kwa hiyo wanapokaa kwa siku 10, maana hoteli watapata kulipia kwa muda mrefu, mikahawa itauza vyakula, maeneo ya kihistoria, maeneo ya kitalii yatapata entry. Pamoja na kuwa ni hawatumii sana, lakini advantage yake mtalii anapokaa muda mrefu nchini inakuwa pia ni faida kwa nchi. Kwa hiyo hii ndio faida kubwa ambayo tunapata kutokana na mazingira ambayo wanashuka, utaratibu ambao kamisheni tunao tumeuweka wa SOP ya jinsi ya kukaa na watalii katika kipindi hichi cha corona. Nafikiria huwa mara nyingi tunahimiza hoteli kufuata utaratibu, kuhakikisha yale masharti yote ya corona ya watalii yanazingatiwa kwa ajili ya kuzuia maambukizi ya maradhi kwao na kwetu sisi pia. Lakini uzuri ni kuwa utaratibu wa corona nchini kwetu, wageni wanapoondoka, kituo cha corona sasa hivi kipo Migombani na kipo katika hali nzuri. Kwa ile changamoto ambayo tulikuwa nayo pia wageni wanapokuja hapa wakiondoka kulalamika mazingira ya corona, tuko Lumumba ni mabaya, kwa kushirikiana na Wizara ya Afya tumehamisha kituo pale na kiko mazingira mazuri ya kitalii kabisa. Ukienda pale mkipata muda nendeni mkaulize, muone utaratibu mzuri kabisa ambao upo.
Kwanza niseme kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia hali ambayo ni nzuri na mazingira mazuri kwetu sisi ya kuweza kuwavutia watu wengi kuja hapa Zanzibar na kuonesha kuwa hakuna haya maradhi ambayo yameaffect dunia nzima. La pili, hawa wageni walokuja leo ni wageni ambao wameletwa na kampuni ya TUI. TUI ni kampuni kubwa duniani. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba sasa Zanzibar kuna uwezekano mkubwa sana wa kufunguka kwa sababu dunia itakuwa imeiona tayari wageni wameanza kuja. Kwa hivyo ninachotaka kusema hapa ni kwamba TUI wana makampuni dunia nzima, wapo dunia nzima. Kwa hivyo Poland kuja hapa ni kukaribisha Netherlands kuja, ni kukaribisha UK kuja, ni kukaribisha hata North America kuja, pahali popote pale ambapo wao wapo na wao watakuwa wanafikiria kuweza kuja. Napenda niseme tu kwa kuwa vivutio Zanzibar viko vingi na vivutio bado hatujavimaliza kuvitumia, na hakuna haja ya kushirikiana na serikali kuhakikisha kwa kuwa tunatengeneza vivutio, kwa sababu vivutio vya Zanzibar inawezekana hata kijiji tu ukaanza kuenda ukatizama jinsi gani watu wanaishi katika kile kijiji, ni kivutio ambacho wewe utakwenda kushirikiana na wanakijiji kuhakikisha kwa kuwa sasa hichi tunakifanya kwa kuwa ni kivutio cha utalii. Natoa kutoa angalizo hapa, hii ni opportunity ya kushusha sasa utalii kuja chini kwa wanavijiji. Lazima tuwawezeshe wanavijiji wamiliki vile vivutio wao wenyewe ili waweze kufaidika na huu utalii ambao tunakuja nao. Wasiwe washangiliaji au wasiwe watazamaji wa utalii hapa Zanzibar. Lazima na wao wafaidike ili waweze kuhifadhi utalii uweze kuwa endelevu hapa Zanzibar.
Labda niseme tu kwamba sisi Zanzibar tumshukuru sana Mwenyezi Mungu, ametujalia kitu kikubwa sana katika kipindi hichi ambapo utalii duniani umelala. Utalii duniani umelala, tunajua sote kwa nini umelala, kwa sababu ya maradhi ya corona. Kwa hiyo sisi Zanzibar na Tanzania kwa jumla, kama tunavyojua, hali yetu ya maradhi haya ni nzuri na ni nzuri kabisa, na ndio maana wageni wanakuja. Lakini niseme tu ujio wa wageni wengi katika visiwa vyetu vya Zanzibar ni kwamba Zanzibar bado tuna fursa ya kujitangaza na ya kutegemea suala zima la utalii kuwa ndio ngao yetu ya uchumi. Kwa hiyo Wazanzibari, serikali pamoja na watu binafsi na waandishi wa habari, sisi vile vile tujue kwamba tuukuze utalii wetu na tuulinde utalii wetu. Lakini niseme hii ndege iliyokuja leo kama tunavyojua ni ndege kutoka kampuni ya TUI. Kampuni ya TUI hii tunafahamu ni moja ya kampuni kubwa kubwa kabisa zinazofanya misafara ya utalii duniani. Kwa hiyo kuja kwa kampuni ya TUI hii leo imetoka TUI Poland, kuja kwa kampuni ya TUI kwa maana kwamba Zanzibar sasa inafunguka kiduniani kwa jumla. Kama hii miezi miwili nyuma tulikuwa tukiona ndege nyingi zinatoka katika nchi za Kazakhstani pamoja na Russia, lakini tukisikia kampuni zilizokuwa zikija ni kampuni mpya mpya, hata majina yale ilikuwa si majina yale ambayo tumeyazoea kama ndege tunazoziona za Azurai na nyingine. Lakini inapokuja kampuni ya TUI, nafikiri sote tunajua kwamba kabla ya maradhi ya corona TUI kwa kila wiki hapa anaweka Dreamliner 3 kwa siku moja. Kwa hiyo tuseme kwamba anapokuja TUI ambapo ameanza leo, ni maana yake sasa Zanzibar tumefunguka moja kwa moja. Labda niseme vile vile kama sisi Kamisheni ya Utalii na serikali kwa jumla pamoja na wawekezaji katika sekta ya utalii, tunatakiwa tuchukue juhudi zaidi za kuongeza vyumba au kitalii inaitwa vitanda, kwa sababu tuelewe kwamba wageni waliokuja katika kipindi cha Christmas na New Year tayari tumekuwa na upungufu wa vitanda na vyumba vya kulala. Kwa hiyo tuone sisi Zanzibar namna gani tuna fursa ambayo hatujaitumia vizuri kwa wawekezaji wetu katika sekta ya utalii, lakini na wananchi kwa jumla kuweza kujenga japo bungalow ndogo ndogo kuweza kutumia fursa hii, kwa sababu wageni hawa hata visiwa vingine ambavyo tunashindana navyo vya Maldives, Malaysia, Singapore, lakini na Mauritius na Seychelles, wao wanatafuta hawa wageni, lakini kwetu wamekuja mpaka tunasema kwamba wamefurika, hatuna pahala pa kuwalaza. Kwa hiyo hapa ni sehemu ambayo ya kuijua sisi wananchi wa Zanzibar, wawekezaji katika sekta ya utalii, lakini na wananchi wengine ambao tunakaa katika maeneo ambayo yanaweza kukaliwa na watalii, tuweze kuboresha miundombinu yetu, tuweze kutumia namna kama hiyo. Sasa Zanzibar katika biashara ya utalii, kwa Kiswahili chetu cha mtaani cha Zanzibar, inaonewa chuki, inaonewa choyo. Kwa hiyo inatakiwa sisi Zanzibar tujipange vizuri sana, kwa sababu visiwa vile ambao na nchi jirani zetu ambao tunashindana nao katika biashara hii wamekuwa wakitizama kwa jicho la karibu, kwa nini watalii wanakwenda Zanzibar. Na tuseme tu kweli, kuna nchi zile za Kiafrika lakini nazungumza Kiarabu, ni nchi ambazo watalii hawa wengi tunaona wanakuja kwetu walikuwa wanakwenda kwao, lakini hivi sasa hawawezi kwenda kule kutokana na mazingira ya corona. Kwa hiyo kama ulivyosema ndugu mtangazaji, ni kwamba sisi Zanzibar sasa inatakiwa tumeshapata, tusiweze kuiacha. Kwa hiyo tumekaa na wenzetu watayarishaji misafara ya kitalii, lakini na wenye mahoteli na wenye kutoa huduma katika mahoteli, kutizama kwa pamoja namna gani tunaweza kufanya hawa wageni waendelee kuja kwetu. Na kwa sisi upande wetu wa serikali kupitia Kamisheni ya Utalii tumezungumza na wale mawakala ambao wanaleta kutoka huko nje, na wao wamesema na wamekuwa wakitusisitiza zaidi, wamekuwa na mambo yao wakiyataja, huduma zetu za uwanja wa ndege ziboreshwe, na nafikiri tumeona tayari zimeboreshwa kwa kiasi fulani, lakini huduma zetu za utolewaji wa masuala ya vipimo vya corona, nayo nafikiri tunaijua namna gani serikali imechukua juhudi kuanza kuboresha mazingira yaliyokuwepo kabla na yalikuwepo sasa hivi. Lakini vile vile katika zile hoteli ambazo zinatoa huduma, yale masuala ya utekelezaji wa ile miongozo ya kupambana na corona, vipi namna gani iweze kuendelezwa ili wageni hawa wasilete corona na wasiondoke na corona. Na hii ni kazi ya Kamisheni ya Utalii kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, tumekuwa tukipita pita kuwakumbusha huko. Kwa hiyo tunatarajia sana, na swala zima ulilosema la usalama, wenzetu wa jeshi la polisi wameanza kampeni maalum ya kuhakikisha, na hii jeshi la polisi niseme tu tumshukuru IGP wa Tanzania nzima, lakini na kamishna wa polisi Zanzibar kwa kusikiliza maombi yetu kamisheni kwamba tunaomba jeshi la polisi tushirikiane nao karibu katika kufanya swala hili. Kwa hiyo kampeni yao ya kuweka usalama kwa kushirikiana nasi imeanza. Lakini vile vile serikali ya Zanzibar imeipa maelekezo jumuiya ya wakala wa ulinzi ya JKU kuhakikisha inazidisha nguvu katika swala hili.
My name is Esther. I'm from the Netherlands. TUI started working in Zanzibar already many years ago. We've been bringing guests from Europe to Zanzibar for many years. Of course, then we had the COVID situation when we had to stop the operations. And today, finally, we can start the business again, and we are welcoming for the first time this, after COVID, the guests from Poland. Because Zanzibar is a safe destination to come, and still many destinations are not safe to travel. So TUI Poland decided to start with Zanzibar as one of the first destinations.
The things that attract to Zanzibar, of course, the clear blue waters, the white sandy beaches, the relaxed lifestyle, the Hakuna Matata we love a lot, the friendly people, the culture, the history. What is not to like about Zanzibar? They enjoy very, very much, very, very much. They always feel sorry to go back to Europe. Today we start with TUI Poland, and then of course, depending how the things in Europe will develop, we hope to slowly, slowly start with the rest of the countries and to expand TUI in Zanzibar with many, many European countries coming to visit us here in Zanzibar. For us in Europe, the African culture is very, very different from anything that we know. So the Europeans, they are curious to see different cultures and to meet different cultures and people and to get to know the Zanzibari.